Kuna huyu radio presenter anaitwa Muna Njomo. Alichukua haka kadem kanaitwa Rahab akakapeleka katikati ya Indian Ocean. Sio kao, sio familia yao. Na niliwaambia Mombasa is the gateway ya Illuminati. Ukitaka kuona mahali nyota zinauzwa, Mombasa. Wasanii wakishapata ile kafame kidogo huanga wanakimbia wapi? Mombasa. Wakirudi nyota yao inakwanga imeishia. Nikaona mtu kwa comment section akasema, "Oh, Muna is a guy to trust." Unaona sasa, wale watu huanga unadhania ndio una trust, hao ndio huanga wanaongoza kwa hizo tabia. Ukahaha Muna Njomo useless. Alichukua kakadem akakapeleka at the center of Indian Ocean. Nyinyi mkadhania, ah, aka kanaonyeshwa my enjoyment, kanaonyeshwa mambo ya kizunguzungu. No, kameonekana kako na nyota, na hii nyota ndio inaendewa na Muna Njomo. Kuna kitu hamuelewangi. These are things that are so spiritual. Hii ni mambo ambayo huanga inafanyika, but nyinyi hamuwezi, si mtu wa kawaida anaweza zirealize. Muna Njomo has been taking advantage of the people. Ngoja kwanza turudi mahali huanga anafanya kazi kwa redio. Ni watu wangapi wametokelezea wakasema Muna na hizi show zake za redio huanga wanacon watu? E, tuma hii pesa, tuma hii pesa, tuma hii pesa. E, unaenda kukula pesa, unaenda kukula pesa. But hakunanga pesa inakuanga hapo. Hao wanatafuta tu mshahara. Na wewe ukiwa umesikiza huko radio, ukiwa ushago, wewe unatuma tu pesa zako. Unasema, wacha nitume. Kwanza unasikia akisema, Dominic, ukiongeza 500 ni hivo. Hii tunaenda kufunga na hii inaenda oi, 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 si uongeze kabla upitwe. Na wewe unaingia kwa M-Pesa haraka fasta, pesa ambayo ulikuwa umetafuta. Pesa ambayo ulikuwa umetafuta na uchungu mwingi sana inaishia hapo kwa radio. Because ulikuwa umeambiwa aje? Unaenda kukula pesa. Alafu kukafanyika nini? Ukakuliwa pesa sasa wewe. My guys, today it is not your ordinary episode. Leo nataka msome. This is the School of Thoughts. Tony is here. Jina langu ni Tony, by the way. Na hapa ni Eve Media Kenya. And today being on 18th April 2026, saa 1 na dakika 6. How are you doing? April inawapeleka aje watu wangu hapa? Today, I've come to address several issues. Na one of the issues that we are going to address ni issue ambayo nimekuwa nikiona ikiendelea. Na nikasema, me I'm not going to allow nione watu wakipelekwa kwa giza without them knowing. Kama kuna manager anaweza manage the talent of Rahab Muthoni, aondokee Muna Njomo, because Muna Njomo what is doing, nyinyi munaona kama he is promoting or building the talent, but he is not. Kama angekuwa na build hiyo talent, angechukua ako Rahab, si mmesema ni ka 43 years, si katoto, ni venye tu kako na dwarfism, na kukuwa na dwarfism si kusema ati wewe ni sort wire, but mi nikiangalia ne, akuja hapa. I've been looking at that particular lady, kako na ushamba mingi, lakini lazima kachanuliwe. So ila content yote Muna anachanganya, anachukua, anaweka hapa, hiyo content yote anajiekea. I've been following video zote anapost kwa nini? Kwa channel yake. Sasa Muna amemonetize Facebook ya kwake na akamonetize YouTube ya kwake. So ile content anapost kwa Facebook sana sana, because Facebook ndiko pesa iko. Facebook iko na pesa kuliko YouTube, my guys. Let me tell you. YouTube tu ni ya kuput stories, but Facebook iko na pesa. So ukiona Muna Njomo akipost zile mavideo pale to short videos pale on Facebook, yeye anaenda analipwa, alafu Akadem kanaona ni kuenjoy. Alafu ujue hii place wako Mombasa, kuna mtu alijitolea akawalipia. So usiseme ni mahali Muna alitoa pesa yake. Akadem kanatumiwa kaa Kaveve Kazoze. Wacha niwapatie very good example ya Kaveve Kazoze. Kaveve Kazoze nyota yake nikaa ilinyonywa na some of the presenters huku nje. Kuna watu walitake advantage wakawapeleka sijui Diani au walienda hadi Diani, wakaenda kwa Sonko wakakimbizwa kila mahali, show mbili tatu, but miezi 2 ilipoisha walikuwa washasahaulika kabisa. Hata ukijaribu kutaja jina Kaveve Kazoze ni jina ambalo lilisahaulika kabisa. Kwa nini? Kuna watu waliwaibia nyota and they took advantage of them, wakawaibia the momentous time, wakasonga nayo. Sasa hapa Muna Njomo chenye anafanya, ameenda to the gateway of all evils ambao ni Mombasa. Let me tell you, wacha nikuambie because kuna siri kubwa hujaijua. Ukitaka kuona mahali ambapo huanga wanafuga majini, Mombasa. Chanzo cha Illuminati Mombasa. Na niliwaambianga Illuminati inakuanga connected na these oceans, big lakes. Na nikawaambia kuna cities tatu tunajua Kenya zinakuanga connected sana na mambo ya devil worshiping. Ya kwanza ni Eldoret, Nakuru. Nakuru haiwezi kosa. Of all the things, Nakuru ni gateway ya Eldoret. Na hii ni kitu ambao niliwaambia one of these days nitakuja niwafunze because I understand these things better. Haya, ukitoka Eldoret kuna Mombasa. Hizi tatu huanga zinapelekana. Akatoka Mombasa akaenda Nakuru, akatoka Nakuru akaenda Eldoret. Na ndio nawaambianga utapata watu wengi wanatokanga Nakuru wanaenda Eldoret. Hutawapata wakitoka Nakuru wakikuja Nairobi. In terms of business, the deep business, especially hizi mabiashara kubwa kubwa zenye huelewi. Wewe unajiuliza wao wana make faida aje, kwani wewe humake? Si ni hii mambo, hii kama mambo, watu wanafanya maibada ambayo haiko kwenye ule mwelekeo unaofaa. Now my guys, aka katoi kashapelekwa huko. Si katoi, sijui mbona nakaita katoi. Rahab ni mtu mzima by the way, 43 years, ni mtu mzee kwanza. Ni mtu ambaye anafaa kuwa na akili yake ya kujimekia decision, but amekaa ushambani sana, so ile ushamba imemuingia ndani. So hawezi differentiate anaibiwa nyota because right now everyone is focusing on this particular lady. Mpee miezi 3 atakuwa ameishia. Atakuwa ameishia. Nyota yake itakuwa imeenda. Not unless you come out and you start fighting. Wacha niwapatie another example of a guy mwenye alikuwa aibiwe nyota, but huo ni kaa ni God tu alimsaidia. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Goliath wa Bungoma. Huyu alinyimwa deals zote. Kila mtu akamjamia, kila mtu hakuwa anataka kumuona. But ilifikia to that extent hata yeye akajiuliza, ai, mbona imefikia to this extent? I think Nairobi imenikataa. Jamaa akasema because kila mtu amenifukuza, Obinna amenifukuza, akina director Trevor wamenifukuza, akasema I'm going back home, lakini nitatembea miguu on a highway. And video started trending that the guy has been seen walking in a busy highway, miguu tupu, akienda nyumbani. One of the guy anaitwa Patrick wa Kasoko saw the guy going home and saw someone who yani alikuwa at the lowest, akaenda akachukua huyu jamaa akashow this particular guy it is important to pray, just pray. Ukisikiza story yake anasema yeye aliomba Maombi ndio ilimuokolea. Because when the guy started playing, ndio sasa akakuja kuelewa what was happening and started to build kutoka chini akienda juu. Right now the guy, he is not super talented, but ile knowledge amekuwa impacted by the Kasoko guy, it's on another level. Because the Kasoko guy didn't take advantage ya huyu jamaa. He molded, he guided this particular guy. In this life, as a talent, you don't need, hutaki mtu ambaye anakuchukulia nyota. Unataka mtu ambaye anakuguide na anakudirect talent yake iweze kwenda juu. Rahab Muthoni is a special talent. Kwa mziki, watu wanasema ni talented kwa mziki, lakini watu wengi huanga tunasema wako talented kwa mziki, hawakuangi talented. Ni unaenda studio, mashini zinafanya kazi. Sahii hata ukitaka kukua muimbaji hodari, unaenda studio, AI itafanya mambo na sauti yako itatoka ikiwa premium. But ukiambia msanii aibe hivyo saa hii, hivyo unafanyanga hivyo, sio wengi wanaweza fanya hivyo. Kuna huyu msanii wa Tanzania niliona anaimbanga sijui power power naishiwa power. Hizo vocals ukipatia msee mwingine hivyo venye ziko power power, hakuna mtu haezi imba hivyo, kila mtu anaweza. But that person mnasemanga ako talented, wapi? Hananga talent, ni kuuse the machine, alafu ile fame kidogo tu amepata. Sasa mnachocha Rahab, "Oh, you are talented." No, but ako kakianza kufanya content, sijui kama mnaelewa what we mean by content. Akianza kufanya content, ako kanahitaji kamera inaitwa GoPro, sio simu, because simu ni mzito na haikatoa. GoPro, kakue kakiinua GoPro hivi ikatoe, hiyo content ndio inakafaa. Alafu sasa kajue kusoma Kizungu, Kizungu tu kidogo tu, content yake ingie international. I'm a guy. We are talking about a millionaire. You are talking about because sisi, hata sisi sio market yako kadem, because Wakenya huanga hatu prefer hizo content sana. In fact, Wakenya hatupendangi content kwa undani. Si ni wale tu siku mbili tatu mshaboeka na mtu mshaishia. But ako kakiletwa in the right track, in the right way, Muna ache kukatekia advantage, kukaibia nyota, because ushajua mtu anaweza kuwa abused without knowing. Sasa aka kamekuwa Muna anatake hiyo advantage. Sasa yeye nakapeleka Mombasa huko katikati, kanafanyiwa tu madhabahu manini. Kuna marituals zinatembea hapo without her knowing. Sasa hako niliona video fulani ikitrend ya hako kadem kakiwa Mombasa, sijui mahali boti zilikuwa zinagongana, kanasema sijui fafa uwi fafa. Kalikuwa kanatetemeka kaa generator. But ni venye hakajui hiyo nao ni content ingine tamu. Sasa imagine unafungulia simu yako unafuata na content kaa hiyo. Unacheka wewe mwenyewe because hata wewe hiyo content imeweza kukunice. But Muna knows all these particular things, but hataki kuongelea hiyo story, ameinyamazia. You get it? Na ni Muna ameipost. So Muna anaitumia kugrow kwa account zake. Wacha nikuambie kitu moja. Radio presenters na wanasiasa wanakuanga na kitu Huanga taking advantage of the moment. Taking the advantage of that particular moment. Hivyo ndivyo Muna ako. Muna has been taking advantage of the moment. Ah, kadem kanatumiwa. Mi nitasema kanatumiwa. Ukikula miwa kegwa, ukikula miwa unatafuna mahali utamu inaishia, unatupa. Hivyo ndivyo Rahab anafanyiwa na Muna Njomo. Au kuna sema, ah, mi naonyeshwa mambo ya kizungu, mi naonyeshwa Mombasa. Ukahaha. Hiyo stress. Unaonyeshwa kime mambo ya kizungu. Hey. Acha nikuambie, hata ukikuwa ka special, you can make it. You can make it better here. Hata ukikuwa hako ka special. Unaona hako ka special watu wana despise. Hako ka special watu wanasema, oh, kale ni ka special. Usikakaribia, ni ka special. Unaona hako ka special. It is good. Kuwa hako ka special, make content. It is better for you. Sidegenye hata mukisema ni ka special, huanga kanakura hii Nairobi. Juu ya content. Nako kamekuwa so consistent. In fact, juu huanga mnapiga sana Karangu. Karangu ni yeye mimi huanga nasema hivi, kama kuna msee najuanga hajawahi take advantage of any talent hii Nairobi ni Karangu. Karangu huanga ana build talent mosmos, anaziguide, alafu anaziachilia zinaenda zina prosper. Kama we hujui Ndegenye, Ndegenye aliingishwa town, si Kiengei. Ndegenye aliingishwa town na Karangu. Kiengei alitake advantage of Gategenye, kukatumia, kukaita kila mahali Sunday, but hakuka connect na the corporate world. Karangu alikachukua akakapatiana kwa corporate, akakapatiana kwa mbao, kwa unga, kila mahali, kila mahali anaenda, sijui kwa mabati, anakapatiana. Karangu mentored that particular young man. Karangu is a destiny connector. Na Karangu shida yake inakujanga tu personal issues. Nataka tuangalie hivyo. Wewe Karangu amekukosea na nini juu unakuanga umemchukia? Tuambiane ukweli, wewe mwenyewe binafsi, Karangu amekukosea nini wewe juu huanga unaongoza kwa kumpiga vita? Ile mambo huanga inaweka Karangu kwa ngori ni mambo personal. Mambo na siasa na mambo na familia yake. Those are two personal things. Na ni because tunakuanga na ile tunataka kucontrol vote ya kila mtu. Unataka huyu achague nani lakini asichague nani. Unataka aoe nani? Hebu niambie, mtu amekuja akakuambia, unaona venye sasa Karangu na force his things. Sasa nikwambie wewe unafaa kuchagua Kasongo, afu nikwambie unafaa kuoa mtu mwenye hutaki. Utafeel aje? Generally, leta hizo vitu hapa uniambie how will you feel? That will sound funny. But sisi huanga tunaingilia Karangu na mwambia Karangu you should do this and this and this, which is not correct. But ukiangalia wale wasi amepeleka nje ya nchi ni wengi, wale watu wamechangishia ni wengi, either wakuwe genuine or not genuine ni wengi. So ame impact watu wengi. Tutoke hapo tuchukue Muna Njomo wa kwenu, because you have been liking this particular guy. Huyu ni yeye Father God. Father God wa kwenu, my foot. Useless. Tell me, ni talent gani umeona imepromotiwa na Muna? Muna has been taking advantage of the talents. Na anatafutanga tu special. Muna ako so good kwa kutafuta tu special. Na sisemi ni mbaya, kama angekuwa anachukua tu special na tusaidie ingekuwa fiti. But amekuwa akichukua tu special anatutumia to gain mileage.
To gain mileage. Oh, huyu hana nyumba, hana nyumba. Ukaha. Useless. Hana nyumba, wacha tumjengee. Tuchange changa 50,000. Nyi mnatuma kutuma kutuma. Jamaa na pocket mapesa, alafu anawaambia haka ndiko nimejengea my guy. Mnafanywaje? Alafu
Tuko na evidence.
Evidence tuko nayo, iko evidence unaiona hivi kwa macho my guy. Wacha aka Rahab, nyota yako ikachukuliwe, isongeshwe, ifinyiwe. Hey, watu wangu hapa, I have a lot of things to talk about, but I have to say this. Kama Rahab anaweza pata his own manager, huyo manager achukue akuwe akipost content, alafu waondoshwe kwa hizi mastaff za uongo. Unakumbuka Obinna venye alifanya na demo wa Facebook? Obinna huanga ana build talent dakika kidogo, alafu anaitupa kidogo, alafu anaitupa. Hivyo ndivyo huanga ana act. Nataka kucompare na different people ili muweze kuona nini inamaanisha. Muna niambie mtu yeyote amekuwa na yeye alafu akaachilia akaprosper. There's none. Yeye anakuwa kwanza anaendea utu tukufe 1 GB tunatoshana na rula hivi, anatuleta kwa show, alafu unakuwa chukua hii, can you see this ka special? Useless. How?